Na mimi nilifaidika wakati tulikuwa pamoja katika ODM. Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So tuendeni mosmos. Ile kitu mimi nataka niwaambie ni kwamba vile ndugu zangu wameongea hapo mbeleni, sio lazima sisi wote tuwe katika ndani ya serikali. Ni kweli. Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time? Kuna mtu alisema kuna watu wamepangiwa kukaa nje ya serikali miaka yote? Hapana. And that is why, tuambiane ukweli, that is why baba na mimi tuliketi chini tukasema it is time for us to work on a formula that brings inclusivity and brings all of us to appreciate that it is not necessary for one to get out for one to be in. Sio lazima mtu atoke ndani ya serikali ndio mwingine aingie. Na ndio tulikataa ile maneno ya wale walikuwa wanatupangia mambo ya shares, kusema kuna watu permanently wanafaa kukaa nje, wanakaa ni kubaguliwa miaka yote. And that is why I am confident and I speak straightforward that we must get rid of the politics of ethnicity, division, ile siasa ambayo ni ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua watu wengine. Hiyo siasa tunataka kuondoa katika taifa letu la Kenya. Na inawezekana, inawezekana my friends, inawezekana sisi wote tuchangie katika kuendesha serikali ya Kenya. Inawezekana. That's what broad-based has taught us. It has taught us that we can be together, that others must not be out for others to be in. We can all be there. Sasa niwaulize, si mzee baba yetu hapo Oburu ameongea, amesema anataka watu wa hapa share yao, na hiyo share yao sio share ya watu wengine. Kila mtu atapata share yake. Therefore it is possible for us, watu ya bara wapate share yao, watu ya mlima wapate share yao, watu ya bonde wapate share yao, watu wa hapa wapate share yao. It is possible for us to have a nation where all of us partake of the national resources and national development. And we must get rid, and I agree with Junet, we must get rid of the past formulas that skews development to one part and against other parts. We must do it right. And that is why hata huyu chairman wetu sasa wa budget, huyu muungwana Atandi, mimi namwambia Atandi, hata kama wewe sasa ndio utapanga mambo ya budget, uhakikishe, na sitakuruhusu ubague mtu yeyote. Upange vizuri, kila mtu apate haki yake. That's what we want. Tunaelewana jameni? Si mnasema tupange pamoja?